Hello, hello. Now this is what we are going to do. So hii live tutaigawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutashare your content. So topic ya leo tutazungumzia njia tatu kubwa unazoweza kutumia kujenga utaalamu wenye kuingiza faida milioni 3 au zaidi kila mwezi. Lakini kabla ya hapo nitazungumzia kidogo kuhusiana na kupata idea. Alright. Jinsi ya kupata idea nzuri ya biashara. Okay, good. So tutashare haraka haraka jinsi ya kupata idea nzuri ya biashara. So when it comes to idea, watu wengi wana complicate. Mtu anatafuta perfect idea, anatafuta idea ambayo italipa, idea ambayo itamuingizia pesa nzuri, idea ambayo itamuingizia mamilioni ya pesa. Leo nataka nikwambie kitu ambacho pengine hutofurahishwa kusikia, but the reality of the situation ni kuwa hakuna idea nzuri. There's no good idea. The only thing ambayo ni itafanya biashara yako ilete matokeo mazuri ni the way unavyo implement ile idea ambayo unapata. Kwa hivyo na idea nyingi ambazo sasa hivi tunaziona ni nzuri hazikuanza kama idea nzuri, zilianza kama idea mbaya, ikisha ile idea ikaanza kubadilika hatua kwa hatua. Nitakupa mimi mfano. Mimi nilivyoanza nilianza kuwatengenezea watu website, lakini website ilikuwa kutengeneza website kuna ushindani na nilikuwa napata pata pesa of course, lakini it was not, siwezi kusema kama ilikuwa inanilipa hela nyingi kiasi hicho. But then nikaja kuona soko fulani la makampuni ya tours wanashindwa kupata wateja, na hiyo ilikuwa ni problem kwao. Okay, so tukija katika idea, ndo kama navyosema, mara nyingi tukifikiria idea huwa tuna complicate mambo, tunatafuta the perfect idea na haipo. Mara nyingi idea ina evolve, unapata idea mbaya ikisha unaiboresha unaiboresha mpaka baadaye ile idea mbaya inakuwa ni idea nzuri. So this is where the problem is. Watu wengi wanatafuta idea nzuri, hutopata idea nzuri. This is what I want to tell you. So the best formula ya kuondokana na changamoto ya kupata idea nzuri ni kuanza na idea yoyote ambayo unaweza ukaanza nayo leo. The problem is tunapoteza muda sana kufikiria idea nzuri. Mimi ninakutana na watu mwaka mzima, mtu anasema da, biashara nini, mafunzo yako mazuri, lakini idea tu sijapata idea nzuri. Hakuna, there's nothing, hakuna kitu kama idea. Unakuwa na idea, ilisha ile idea unaitest kwenye soko, kisha unaiboresha mpaka mwisho ndio inakuwa idea nzuri. Au baadaye ile idea inabadilika kabisa, inakuwa kitu chengine. Mimi nilianza kama kampuni ya kuwatengenezea watu website, nikaanza kuwatengenezea makampuni ya tours website, baadaye nikaanza kuwasaidia wafanyabiashara kupata wateja online, baadaye nikahamia kuwafundisha wafanyabiashara kuweza kunasa wateja mtandaoni. Ndio sasa hivi tupo katika hili soko. Soko imebadilika kila siku hadi siku. So there's no perfect idea. So but how do you start? Unaanzaanzaje? So it is very simple, una focus katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kitu ambacho unaangalia ni tuite ni soko. Soko, tukisema soko tunamaanisha nini? Ni kundi maalum ya watu wenye matatizo yanayofanana. So soko inaweza kawa ni wanafunzi wa chuo, inawezekana ni wastaafu, inawezekana ni wafanyabiashara wadogo, inawezekana ni matajiri wa Dar es Salaam au mamilionea wa Dar es Salaam. So ni kundi maalum la watu wenye sifa zinazofanana. Hilo ndo soko. Jambo la pili la kuangalia ni tatizo alilokuwa nalo. Then jambo la tatu la kufocus ni taaluma ambayo unahitaji kuwa nayo kusolve hili tatizo. So nikitoa mfano, let's say soko lako ni wanafunzi wa chuo, tatizo wanatamani kuingiza labda 300,000 ya ziada kila mwezi. Taaluma unayotakiwa kuwa nayo ni namna ya kuingiza 300,000 kwa mwezi bila ya kuwa umeajiriwa, au ndani ya kuingiza, jinsi ya kuingiza 300,000 kwa mwezi kwa masaa machache, kwa kufanya kazi masaa machache kwa siku, okay? Au kwa kufanya kazi lisali moja kwa siku. Soko jengine wastaafu, au soko jengine naweza kusema wakurugenzi wa ofisi binafsi, wakurugenzi wa kiume wa ofisi binafsi, okay? Tatizo labda vitambi, wana vitambi. Taaluma au tatizo ni namna ya kuondoa vitambi bila ya kufanya mazoezi. Taaluma ni kuwasaidia kuondoa vitambi na kupunguza nyama za uzembe bila ya kufanya mazoezi. So hiyo ndo taaluma ambayo unatakiwa kuwa nayo. Sasa tuje katika taaluma sasa, okay? So badala ya njia tatu mtapata njia zaidi ya tatu ya kuweza kujenga taaluma. In fact kuna njia nne sasa hivi. So there are four ways ya kupata taaluma. Hapana, ni njia tatu, lakini ni njia tatu, lakini njia moja inayo na vipengele vinne. So tukianza na njia ya kwanza, hujengi taaluma. So njia ya kwanza hujengi taaluma, lakini unamkodi mtu mwenye taaluma. Badala ya wewe kujenga taaluma, unamlipa mtaalamu. So labda kupe mfano, let's say umeamua kuingia katika biashara ya kutengeneza website na wewe huna utaalamu wa kutengeneza website, lakini umeona soko la website lipo, umeona soko la website lipo na umeona opportunity ya pesa ipo. So it is very easy kufanya. Okay, I'm gonna share with you something, mtakuja kunishukuru. Na mimi nishatumia hii formula, nishatengeneza zaidi ya milioni 10 kwa hii formula ambayo nitashare na nyinyi. Zaidi ya milioni 10. Mimi nilikuwa katika biashara ya kutengeneza website, na unaweza ukafanya hizi katika biashara tofauti tofauti, especially huduma ambazo unaweza ukafanya online. You can do this. So what you do, kuna tovuti mbili hapa nataka uifahamu. Tovuti ya kwanza inaitwa fiverr.com, tovuti ya pili inaitwa upwork.com. Na hizi tovuti zitakusaidia kuwalipa watu kukufanyia wewe kazi. So what you do is, let's say umekutana na kampuni fulani wanataka kutengenezewa website na wako tayari kukulipa milioni 3 kuwatengenezea website. Na believe it or not, kulipwa milioni 3 ni jambo la kawaida. So wanakuwa tayari kukulipa milioni 3. Wewe hujui kutengeneza website. Kitu unachofanya unaenda hapa Upwork, okay? Unaenda upwork.com, unamkodi au mtu kutoka India, Bangladesh au nchi ziko tofauti, Philippines, unamlipa dola 500, 600, hata dola 700, anakutengenezea website, pesa zinazobaki unatia mfukoni. This is how you do it. Okay? So njia ya kwanza, huna haja ya kujenga taaluma, unamkodi mtu mwenye taaluma, unamkodi mtaalamu. The same with Fiverr. So I'm gonna show you sasa hivi website haraka haraka. So let me show you. All right. So Fiverr, hii website inaitwa Fiverr kwa sababu mwanzoni kulikuwa na huduma za dola 5 5. Ni bei rahisi kulipa Fiverr, lakini of course sasa hivi imepanda mpaka dola 20, 25, 50. So let's say kama hapo unaona kuna web design, logo design, AI service ni service mpya ambayo imeingia. Kuna voice over, mtu anataka kurekodiwa voice over kwa ajili ya matangazo kwa mfano, kwa lugha, kwa accent ya Kizungu, ya Kiingereza. Wapo watu ambao wanafanya illustration, wanataka kuchorewa katuni, translation, kutafsiri, data entry, okay, book covers, okay. So huduma zipo nyingi, huduma zipo nyingi. Unaweza ukaja hapa ukasearch digital marketing, video animation, music and audio, lifestyle, programming and technology, photography. So let's say wewe umeingia katika soko, umejiposition, mimi nawasaidia makampuni kutengeneza brand itakayowasaidia kunasa wateja. So that is the umejiposition kwenye soko kama hivyo. So what you can do is, na pengine wanahitaji labda kutengenezewa logo, wanahitaji kutengenezewa cover page ya Facebook, wanahitaji kutengenezewa labda nani, labda post za kupost katika social media, okay? So design labda package nzima. So package nzima unaweza ukamchaji mtu labda 1.5 million na kutengenezea package nzima ya design ya kampuni yako, okay? So hapa unaweza ukasearch nani, logo design kwa mfano. Kwa hivyo unakuja hapa unaandika tu logo design. So kama unaona hawa wote wanatengeneza logo hapa, okay? Na hapa chini unaona bei, huyu dola 50, huyu dola 25, huyu dola 10, okay? Kila mmoja na bei yake. Wengine ni wazuri sana kama huyu dola 250, lakini logo zake ni babu kubwa kama unavyoona. Na logo kama hizi you can even charge, unaweza ukacharge premium. Kwa hivyo unaweza ukawa na package ya kubwa zaidi. So inategemea una deal na wateja gani, then utatafuta designer ambaye anaendana na ile price. Huyu dola 30, au tuseme umeamua kumchagua huyu, ana 5 star, ana nyota 5 hapa na ni dola 20 na logo zake sio mbaya. So unakuja tu hapa una click, ikisha unaangalia hizi design kama umefurahishwa nazo, then hapa unakuja unaweka booking, contact seller, ongea naye, ikisha unamlipa dola zake 20, anakutengenezea logo mbili, concept mbili, kisha unachagua moja, na ndani ya siku 3 logo inakuwa imekamilika. Na anafanya 5 revision, kama inahitaji marekebisho anafanya mara 5.
Kwa hivyo wewe unaweza ukamwambia 3 revision mara tatu, okay? Just in case isije ikakucost pesa zaidi, okay? Kisha unafanya au hata hiyo 5 revision unaweza ukamwambia. So in short, this is what you do. Unamkodi mtu mwingine kukufanyia hiyo kazi. Sijui tupo pamoja? Are you enjoying this? Okay? So hiyo ndio Fiverr. So the same unaweza ukafanya na Upwork. Sorry, unaweza ukafanya katika website ambayo inaitwa Upwork. Now Upwork hii ni kwa projects kubwa kubwa kama website, mtu anataka kutengenezewa application ya simu, okay? So kazi ambazo kidogo ni project kubwa zaidi kuliko hizi ndogo ndogo. Hii ndio Upwork. So iko similar na ile. So utachagua kitu gani unataka kufanya kazi, unatafuta nani? Developer, development and IT, kuna design, sales and marketing. Let's say wewe umeamua kuingia, mimi nitakuwa social media marketing. Unakuja hapa, wapo watu wa social media marketing wanafanya kazi kwa niaba yako, wewe unawalipa na pesa ziada unaweka mfukoni. So you can also do that. Hiyo njia ya kwanza. Lakini hapa unafanya similar, una search hapa, unakuja hapa juu una search kama let's say kama ni web design, web developer, kuja uta search hapa. Okay, unavyoona hapo au hapo ma web developer utaona rating zao. Okay, huyu anacharge $20 kwa lisaa, huyu hapa $43 kwa saa, and so on and so forth. So kabla ya kumhire unaongea naye kwanza uone kama kazi yako ataweza kuifanya. Kama ataweza kuifanya na project zake utaziona alizozifanya kipindi cha nyuma, then utaweza kumlipa. Okay? Sitaki kupoteza muda, I think you get my point. That is the first way ya kutumia taaluma ambayo inahitajika sokoni kwa wateja wako. Njia ya pili, unajenga ubia na mtaalamu. Okay? Njia ya pili, unajenga ubia na mtaalamu. Pengine katika kufanya market research, baada ya kupata idea ya biashara na ukafanya utafiti, ukaona kuna soko fulani linalipa sana, ukasema lakini mimi utaalamu sina, lakini namjua mtu fulani, namfahamu, anayo hii taaluma, wacha nishirikiane naye tujenge biashara wote. So unajenga ubia na mtaalamu. So hii itakufanya uokoe muda mrefu sana. Badala ya kuhangaika miezi na miezi kujenga taaluma na miaka, unatumia taaluma ya mtu mwingine, na wewe una focus katika kupata wateja, una focus katika kufanya utafiti, una focus katika kupata wateja na una focus katika kuingiza pesa ndani ya biashara. Sasa hapa kitu ambacho unafanya, unagawana naye asilimia. Unaweza ukagawana naye 70% ukachukua wewe, yeye akachukua 30% hadi 50% kwa 50. Okay, sasa inategemea na taaluma ya yule mtu, inategemea yeye kipindi kile maisha yake anaingiza kipato cha shilingi ngapi. Tuseme yeye ana taaluma, lakini yeye tuseme anaingiza katika taaluma yake anayofanya anaingiza tuseme milioni 1 kwa mwezi. Sasa wewe ukimwambia sikiliza, mimi nimefanya utafiti wa biashara na inahitaji taaluma yako, nitakusaidia kupata wateja na kipato chako kitaongezeka kwa zaidi ya mara tatu. Minimum utaingiza milioni 3. Kama yeye anaweza kuingiza milioni 3 na wewe ukaingiza milioni 7, lakini kazi kubwa umefanya, of course huwezi ukasema kazi kubwa umefanya wewe, yeye katumia taaluma, lakini kazi kubwa katika biashara ni kuleta wateja. So kama utaweza kuleta revenue ya 10 million, then you can take, unaweza ukachukua 70%, yeye akachukua 30% and they have no problem. Walikuwa hawaingizi milioni 3 anyway. Au inategemea, inaweza ikashuka mpaka 50 kwa 50. So njia ya tatu ni kujenga taaluma wewe mwenyewe, na hapa unajenga kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza kupitia vitabu, lakini unaenda amazon.com unatafuta vitabu ambavyo vinauza sana katika topic yako. Kwa hivyo unaenda Amazon una search books, especially best sellers, vitabu ambavyo vinauza sana katika topic ambayo unataka kumaster. Unanunua vitabu viwili hadi vitatu, unanunua vitabu viwili hadi vitatu. Na hii kujenga taaluma, na hili ndio jambo la msingi, kwa sababu watu wengi wanapoteza muda mwingi hapa. Ukimuuliza vipi, mbona huingizi pesa katika biashara? Bado unajenga taaluma, bado unajenga taaluma, bado unajenga taaluma. Hutakiwi kuchukua zaidi ya wiki moja. Wiki moja inatosha wewe kuingia sokoni na kuanza kuingiza pesa. Kama unatumia zaidi ya wiki moja, una matatizo. Okay? So one week is enough. So njia ya kwanza ni Amazon. Njia ya pili ni kununua course. Okay? Kununua course ya kujenga taaluma. Okay? Now zipo website kwa mfano kama udemy.com ambayo wanatoa course katika kujenga taaluma fulani. Kwa hivyo kama unataka kujifunza kutengeneza website, unataka kujifunza kutengeneza app ya simu, unataka kujifunza sijui Zipo nini tofauti, okay? Kuna skill tofauti wanafundisha mambo mengi sana. Unataka kujifunza Facebook nani digital marketing, okay? Unataka kujifunza yani topics tofauti tofauti. Unataka kujifunza copywriting, zipo topic tofauti. Lakini labda nikupe ni tahadhari ni kuwa kule wana focus zaidi katika skill na sio kwa mfano ukijifunza Facebook marketing utajifunza namna ya kutumia ads manager, utajifunza namna ya kubandika yale matangazo na nini, lakini kuna vitu vingine nje ya pale ambavyo ni vya msingi zaidi katika biashara hutojifunza. It's very rare ukajifunza. So just keep that in mind. Kuna msemo unasema kujua kupika baga vizuri haimaanishi utaweza kujenga biashara ya kupika baga vizuri. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo pale unajifunza kupika baga, hujifunzi kujenga biashara ya kupika baga. This is what I'm trying to say. Kitu cha tatu ambacho of course ni wataalamu. Wataalamu. Kwa hivyo kama kuna mtaalamu unamfahamu, ni kuenda kwa mtaalamu ukajenga taaluma kwake. Kama wapo wataalamu ambao unawafahamu ni kujifunza kwao, okay? Au sometimes ni kukaa nao, kuwauliza maswali. Jenga network ya watu wenye kufanya kitu unachotaka kufanya. Na of course kwa kumalizia mwisho, YouTube. Uzuri wa YouTube ni bure, it is free, okay? So YouTube unaweza ukasearch topic unayotaka, lakini of course nayo inabidi nikupe onyo, sio kila mtu anayeshoot video katika YouTube ni mtaalamu. Kuna wengine wanaonekana kama wataalamu lakini si wataalamu. They don't know what they are talking about na wamejaa tele. So inabidi uwe makini ukiwa unaenda platform kama YouTube. So hizi hapa ndo njia tatu za kutumia taaluma yako katika soko na kuingiza pesa. And if you do this na ukafanya, kwa mfano kama hii njia ya kujenga taaluma yako mwenyewe, ndani ya wiki moja ile foundation ya utaalamu uwe nayo, ili ukianza kujenga jukwaa, ukitoa value ndani ya jukwaa lako, watu wanaona at least ile foundation unaifahamu, na watu watakutrust, watu watakuamini. Kwani utaalamu ni nini? Utaalamu ni kujua zaidi ya kitu ambacho yule mlengwa wako anajua. Kwa mfano, mwanafunzi sio lazima uwe mwalimu kumfundisha mwanafunzi. Mwanafunzi wa darasa la pili anaweza kumfundisha mwanafunzi wa darasa la kwanza, japokuwa yule si mwalimu na huwezi ukamwita mtaalamu, okay? Lakini ana taaluma ya kutosha ya kumfundisha mwanafunzi wa darasa la kwanza. So sometimes usijione kuwa mimi sijawa na taaluma kubwa, kwa hivyo siwezi kufundisha. Hapana. Ukishajua ya walengwa wako ndio unalotakiwa kufanya, unaweza ukafundisha. Mie nimemaliza. Anyway, inabidi niondoke tena. It was nice having you guys. Take care and have a good night. Talk to you soon. Peace.